Mchezaji bure na Singida Black Star.
Singida Black Stars kwenye taarifa yake amesema tumewapa Simba Nickson Kibabage bure.
Kama kuna ushahidi wa Simba kupewa mchezaji bure na Singida, watoe hapo mbele. Mbona ile barua ya ile iliyotengenezwa na yule Masanzo si Masanza, baadaye alikanusha. Pale kuna siasa ya watu kusema kwa sababu ya kuchafua klabu. Nickson Kibabage ana mkataba na Singida, ana deni na Singida na kesi kwa shirikisho, tena ni shirikisho, mkaulize. Anawadai Singida, mkataba wake umevunjwa, wamefanya vitu vya kiuni, ndio maana Kibabage aliwapeleka wale, aliwapeleka TFF. Kibabage kaondoka Singida akiwa free, yeye ndo anawadai Singida. Jonathan Sowah wao wenyewe wamekiri uwanja wa Airtel wa Singida Black Star. Mohamed Dewji ni nani kwenye Simba? So rais wa Simba. Wao wamekiri kwamba Mohamed Dewji katia hela kwenye uwanja wa nini wa Airtel wa Singida Black Star. Mohamed Dewji na baba make sasa hivi hatajwi mtu mkubwa, wote Wanyaturu.
Eh, watu nyumbani.
Soa gharama yake na uwanja, na gharama ya kuchangia uwanja wa Airtel na Soa, gharama kubwa iko wapi? Tajiri kati ya hela kwenye uwanja wa Airtel. Leo Soa sisi tumepewa bure. Ndio maana nasema katika watu wanaejua Singida au wanaizungumzia Singida kwa mambo mazuri, Masanza mtu wa saba. Kazi yake matajiri wamekaa wanaongea kuhusu Singida Black Star, yeye yuko mlango wa uwani tena wa jikoni anasubiri vyombo akaoshe kwenye karo. Kwa hiyo yeye asubiri kulishwa maneno, asiongelee taasisi kama Simba maneno ya ajabu. Si hatujapewa mchezaji yote na Singida Black Star bure.
Kwa hiyo Young Africans ndio wamepewa bure.
Wao ndo wanakula slope, ndio maana Marouf Tchakei amekuwa amefeli amerudi.
Haya, sasa Shabani wanageuza nao tena Guantanamo pale. Wanaweza kupata chochote kitu.
Kwa bahati mzuri si Waarabu National, sisi Waarabu National Ahli.
Eh?
Hata Zanzibar ni mji wa Waarabu. Kwa nenda nyumbani, yaani ukienda Zanzibar hata ongea yao ya Kiarabu. Zanzibar gesi wanaitafuta na wamejenga sababu ya watalii wanaitafuta kwa sababu gesi Zanzibar wanaitafuta tena, iko mwisho wa mji ule, mji wa Arabu, watu ambao wananuni.
Nini? Yes.
Ukienda Zanzibar mambo, kila unapopita unakuta watu Qur'ani, watu wanapiga dua kila unapoenda Zanzibar. Kwa hiyo Waarabu wa Misri pale wanaenda nyumbani.
Young Africans wamefungwa, lakini wana matumaini makubwa kwamba pale Mwarabu hawezi kutoka na lazima arudishe pointi zote tatu kwa Young Africans.
Lazima wawe na matumaini, hawawezi kukata tamaa kwa sababu wanaenda kushindana, lakini katika kushindana kuna mawili, kushinda au kupotea. Ila kwa kwao wao kushindwa kwa asilimia kubwa kuliko kushinda, kwa sababu quality ya wachezaji wao na benchi lao tofauti na quality ya National Ahli. Sisi tuna quality na National, sisi tuna quality na National, ndio maana tuna share matokeo. Wakipata sare tunapata sare, tukiwafunga wanatufunga. Sisi walipokula wao gongo mbili, sisi pia tumepata sare. Yaani huo ndio ukubwa wa mpira sasa. Yaani hatuongei kwa sababu tajiri kasema ili kesho niende alipe hela ya watoto wangu shule. Tunaongea kwa vitendo. Sisi nchi ya Misri tumefanya makubwa mengi. Sisi tumemng'oa bingwa klabu bingwa Afrika Misri Zamalek. Kabla National hajawa mkubwa kama hivi alikuwa Zamalek. Tumemng'oa. Kwa hiyo si heshima yetu kwenye mpira ni kubwa. Ndio maana unakuta hata tunapocheza na hizi timu wanaweka akili zao sana kwetu sisi. Sasa uwanja wa Amaan Complex, National wanaenda nyumbani sababu Pale si mji wa Arabu.
National anaenda nyumbani.
Hata ukienda magofu ya Misri ndio kwa Zanzibar. Ukitaka nuni kutoka Zanzibar au Pemba, uongo. Sasa wewe ushaambiwa wewe nyuma mwiko wana nuni hao. Wewe ushaambiwa timu nyuma mwiko. Sasa mwiko nyuma kuna nuni hapo. Si hamna nuni hapo. Nuni ziko Zanzibar. Kwa hiyo tukutane Zanzibar inshallah. Tarehe 31 30. Mwenyezi Mungu atupe kila la heri. Ila sisi tunawatakia kila la heri ndugu zetu National Ahli. Sisi na National familia ndio maana tulimpeleka mpaka Luis Jose Miquissone.
Sasa tugeukie upande wenu, leo mna kibarua kizito mbele ya